Matiang'i kiti anaweza simama ni stool akiweka akichange bag. Hii vitu ingine ni za vitu zingine mnasemanga zenye hazi making sense. Kwani unasimama kwa kufanya rally moja Kisii na kwenda kulala kanisani na kutoka hapo na kudance dance nikaa umelemewa, alafu na kulalalala church, hiyo ndio kitu ya kusimama?
Si wana Gen Z walikuwa wanasema wanataka
Akina nani? Hakuna kitu inaitwa Gen Z. Gen Z ni generation na walisema ni leaderless na kila mtu ako na Gen Z wake, hata mimi niko na Gen Z wangu. Matiang'i mimi nasikianga ati anasimama, lakini sijaiona akikampeni. Nasikianga, naonanga kwa mitandao sijui nini hatutaki so and so, tunataka Matiang'i, sijui tunataka sijui nani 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 nani. Mimi sijui. Na mimi niko na William bwana. Hii story nyingine mnashinda kutuambia mimi sijui. Bwana, weka William hapa na weka Matiang'i hapa. Tumeanza campaign. Huyu jamaa si anafanya rally moja, by the time anachapa sahani zake tano za food, si amelala 444 na jamaa kwa rally zake za 12. Reality si story na in Kenya hatutaki ukabila. Ni reality ya kwamba who can thrive the country. Na wewe umeniambia, wewe mwenyewe umeniambia mimi ni right hand man wa rais. Honestly. Alafu niende kukua mguu wa mtu mwenye anajua hakuna, na mimi ni right hand man. Niende nikuwe left leg person wa mtu mwenye anaanguka. Hapana, I can't. I can't. Ako huyo jamaa leo amekampeni wapi?
Si niliona last time, niliona alikuwa anasema atasimama kweli.
Hiyo ni last time. Leo mmemwona akikampeni. Alishafanya campaign June akalala.
Labda ako na strategy anataka kutumia, hatuwezi jua.
Hakuna strategy other than meet the people tour. There is no strategy in elections and campaign without meeting the people. You have to meet the people. People ndio wana vote. Hata Riggy G anafanya bidii sana kuliko huyo jamaa. Hata Kalonzo anafanya bidii sana kuliko huyo jamaa. Hata mimi nashindwa, hata wao wakiketi chini waseme wanaachia huyo jamaa, they will have left a very lazy candidate.